Crazy Rocket now available on PMBet.
Israel Mwenda na Ikangalombo kuingia mzigoni. Kama ulikuwa una hamu kubwa ya kumuona winga mpya wa Young Africans Jonathan Ikangalombo akianza kuitumikia timu hiyo, taarifa njema ni kwamba siku si nyingi utamshuhudia akiwakilisha vyema chama lake alilojiunga nalo akitokea AC Vita ya kwao DR Congo. Hiyo ni baada ya Yanga kuishia hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika, huku shirikisho la soka la mpira wa miguu Tanzania yaani TFF kuipangia mechi yake ya kiporo kabla ya kuenda Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Kwa mujibu wa taarifa hiyo ya TFF, winga huyo na beki wa kulia Israel Patrick Mwenda wanatarajiwa kuanza kuitumikia Young Africans rasmi katika michezo yao ya kiporo cha michuano ya kombe la shirikisho itakayopigwa Januari 25 mwaka huu, siku moja kabla ya Simba nayo kula kiporo chake cha michuano hiyo. Wachezaji hao wawili wamesajiliwa kupitia dirisha dogo la usajili lililofungwa katikati ya wiki hii, huku mashabiki wa klabu hiyo wakiwa na hamu ya kuwaona uwanjani, lakini taarifa ni wataanza na kiporo hicho cha hatua ya 64 bora. Ipo hivi, wakati bodi ya ligi Tanzania TPLB ikitangaza kurejea kwa mechi za ligi kuu bara wiki ya kwanza ya mwezi ujao, yaani Februari. Taarifa mpya ni kwamba Yanga na Simba zitaanza kwanza kula viporo vyao vya mechi za michuano ya kombe la shirikisho kwa kupokezana wikendi hii. Mechi hizo za hatua ya 64 bora katika michuano hiyo hazikuchezwa kutokana na timu hizo kubanwa na ratiba za majukumu ya kimataifa, Simba ikishiriki kombe la shirikisho Afrika wakati Young Africans ikiwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Mechi za raundi hiyo zilichezwa Disemba 5 mwezi wa 10 2024, huku zikibaki mbili kukamilisha ili kupata timu 32 kuingia hatua inayofuata ya kuwania ubingwa wa michuano hiyo unaowakilishwa na Young Africans. Taarifa ya shirikisho la soka Tanzania TFF kwenda kwa klabu husika imebainisha mchezo kati ya Young Africans na COPCO FC ya Mwanza utachezwa Jumamosi, wakati ule Simba dhidi ya Kilimanjaro Wonders ukipangwa Jumapili, yani Januari tarehe 26 mwaka huu 2025. Meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans Ali Shabani Kamwe alisema, tumepokea taarifa ya mchezo wetu dhidi ya COPCO utakaopangwa kufanyika Januari 2025 tarehe 25. Young Africans ambao ni mabingwa watetezi wa michuano hiyo wataikaribisha nyumbani COPCO FC kwenye uwanja wa KMC Complex uliopo Mwenge, Dar es Salaam. Makala hii imeandikwa na Juma Abdallah Shabani wa PMTV na kusomwa nami Betha Mswaga binti Kigori.